Juzi saa chache kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa, Yanga ilitambulisha usajili wa mshambuliaji Fiston Abdul Razak, nyota wa kimataifa wa Burundi. Usajili wa Fiston ulikuwa wa tatu katika kipindi cha dirisha dogo la usajili la Yanga, pia ikiwasajili Saido Ntibazonkiza pamoja na ambaye ni moja kati ya chuma wanakita chenye cha pua Dickson Job. Chuma hichi ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaungana na wale watatu ambao waliweza kuwasajili. Popote pale ulipo, karibu sana, kisha unaungana nami sasa tuambatane kwa pamoja katika taarifa hizo, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kupitia hapa Voice Kitaa TV. Najua umenimiss sana na tuko pamoja, na karibu uweze kufahamu yale ambayo kwa kiasi kikubwa unastahili kuweza kuyafahamu na ni halali yako. Kisha una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari basi nikukaribishe uendelee kutufuatilia moja kwa moja na ziko taarifa nyingine tofauti tofauti. Farouk Shikalo, Juma Makapa, Abdul Asheiba ama Abdal Shib Ninja wanampa mtihani kocha Cedric Kaze namna gani ya kuenenda, ikiwa na mara baada pia kusajili wachezaji hao watatu katika dirisha hili dogo la usajili. Fiston Abdul Razak alisubiriwa sana na mashabiki wa Yanga kutokana na uhitaji wa nafasi anayocheza mara baada ya mwamba huyo kutua. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema wananchi watarajie kuona mambo mazuri, kwani ameleta mtu ambaye atafanya majukumu mawili kwa ufasaha, kufunga na kutengeneza nafasi za mabao. Aidha, Kaze amesema mchezaji huyo atakuja kuongeza chachu katika falsafa yake ya soka anayejenga kwenye kikosi cha Yanga, ambako inazungumzia kuhusiana na mchakato mzima wa kile ambacho kinaendelea kwa pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na hali halisi ya Yanga kwa hivi sasa, kwa maana na kiuchezaji na namna kikosi chao kilivyokwenda. Watu wengi walikuwa wanazungumzia kwamba ni Yanga ambayo inacheza sana mpira lakini inashindwa kwenye kumalizia. Hii ni tatizo ambalo limekuja kutibiwa na Fiston Abdul Razak ambaye nitakujuza pia amesaini mkataba wa muda gani. Data zote ninazo, nimezikusanya, niko nazo hapa, ndio maana nakwambia Voice Kitaa ni sehemu mojawapo ambao lazima uzipate taarifa hizi kwa ufafanuzi wa kina zaidi. Fiston ni chaguo na mapendekezo yangu, na mnukuu kocha Cedric Kaze. Kwa hiyo kuja kwake kumekuja kunogesha falsafa yangu ambayo najaribu kuitengeneza. Ni mchezaji anayejua kufunga na kutengeneza nafasi ambazo ni za mabao, namjua vizuri na amekuja kucheza kwenye kikosi cha kwanza, hivyo wapinzani wajiandae tu, alisema na kutamba Cedric Kaze. Anasema wana Yanga watarajie kumwona dimbani karibuni, akitarajiwa kucheza mechi za kirafiki wakati huu ambao ligi imesimama kupisha michuano ya CHAN ambayo inaanza ama imeshakwisha kuanza, lakini Tanzania wanacheza kesho, na hayo yote ni yale ambayo inachezwa Cameroon kule nchini Cameroon, na imekwisha kuanza tayari. Michuano hiyo itamalizika Februari 7, na kwa kiasi kikubwa lazima pia watafute michezo ya kirafiki ambayo itafanya ama itatengeneza nafasi ya kuhakikisha kwamba wapo katika nyakati nzuri zaidi, hasa kipindi hichi ambacho yeye pamoja na uongozi wameamua kuweza kufanya usajili huu wa Fiston Abdul Razak ambaye kwa kiasi kikubwa anakuja kuwa sehemu ya kikosi hicho moja kwa moja. Ni michakato ambayo kila mmoja wetu anatamani kuweza kuona namna gani ya kile ambacho kinachukua nafasi. Fiston Abdul Razak amesaini kandarasi ya miezi 6 kutumikia Yanga. Ni miezi 6 pekee ambayo ameweza kusajili, ameweza kusajiliwa kuhakikisha anakuja kuwa sehemu ya suluhisho kwa kile ambacho kinachukua nafasi na kutengeneza mojawapo pia kikosi imara zaidi kwa upande wa Yanga ambacho kitapata mabao mengi, ikiwa ni pamoja na kitu ambacho amekikosa kwa muda mrefu, na hivyo wanataka kuweza kufanya kila linalowezekana kutengeneza uwezekano mkubwa wa kikosi hicho kuwa imara, na ili kuwa imara walistahili kuwa na mtu wa aina yake, kitu ambacho pia kila mmoja wetu anasubiri kuweza kukishuhudia na kuweza kuona namna gani mambo yatakavyokwenda. Fiston ni mchezaji mzuri kwa maana ya jina kubwa Burundi. Mpaka sasa amefunga magoli 16 katika michezo 20 ya timu ya taifa kwenye hatua ya kufuzu mashindano ya CAF mwaka 2019. Aliibuka kuwa mfungaji bora wa Burundi wakati wanapofuzu kwa mara ya kwanza kabisa AFCON, na hicho ndicho ambacho kiliweza kutengeneza kile ambacho kinachukua nafasi. Mchezaji mkubwa kutoka Burundi anaenda kuungana na kaka yake Saido Ntibazonkiza na kuweza kuwa sehemu mojawapo pia ya kile kitakachochukua nafasi. Jumla ya mechi ambayo amecheza magoli 16 Fiston Abdul Aziz, mshambuliaji mpya wa Yanga akiwa na timu ya taifa ya Burundi, alifunga dhidi ya Senegal goli 1, alifunga dhidi ya Niger goli 0, Alifunga 1-0, alifunga dhidi ya Seychelles mabao 3, DR Congo goli 1, Namibia goli 3, Sudan Kusini akiwafunga mabao mwenyewe 4 5, alifunga dhidi ya Mali 1, alifunga dhidi ya Tanzania 1, kufuzu kombe la dunia magoli 5, kufuzu AFCON magoli 11. Kwa hiyo utaona ni moja kati ya mchezaji ambaye ana records za kutosha za kumweka kwenye klabu kama ilivyo Yanga. Nyota mpya wa Yanga ambaye ametokea Burundi, amecheza vilabu vikubwa barani Afrika. Mwaka 2012 amecheza Rayon Sports ya Rwanda, 2015 amecheza Sofapaka ya Kenya, 2017 amecheza Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, 2017 tena amecheza Bloemfontein Celtic ya Afrika ya Kusini, 2017 amecheza Wande Coastal ya Angola, 2018 amecheza Al Zarwa, 2019 amecheza J Kaibal ya Algeria, 2020 amecheza NP Sports Club ya Misri, na sasa ni mwananchi, ni wa kijani pamoja na njano. Tayari amejiunga na wananchi kuweza kuona uwezekano wa yale ambayo alikuwa anayafanya kwenye klabu hizo tofauti tofauti na kile wananchi wanachokitarajia kutoka kwake anakifanya hapa, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao. Hicho ndicho ambacho nadhani wananchi wamekikosa, ndicho wananchi walicholack, ndicho wananchi wanachokitaka na hawataki kitu kingine chochote. Na hivyo nadhani ni wakati mzuri wa yeye kuja kuwapa furaha wananchi, na kama ambavyo umemsikia Cedric Kaze akieleza hapa moja kwa moja ni kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao yeye amewaleta na ni usajili wake yeye binafsi, wala baadaye isije usajili labda ukawa wa kawaida alafu mwisho wa siku akatuambia kwamba hakuwa usajili wake. Yeye ameshakiri kwamba ulikuwa ni usajili wake na yupo tayari kuweza kuona namna gani atakavyoweza kumtumia mara moja iwezekanavyo, na ataanza kumtumia kwenye michezo ya kirafiki ili kuweza kumuimarisha pindi ligi itakapokuja kuendelea mara baada ya kumalizika kwa CHAN ambayo inamalizika Februari 7. Ligi ikiendelea basi awe kwenye momentum nzuri, lakini pia acceleration ya team kuwe na muunganiko tayari unaokwisha kupatikana na itapatikana kwenye michezo ya kirafiki. Hili ni moja kati ya jambo ambalo ni vyema ukalifahamu moja kwa moja popote pale ambako wewe upo na yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Popote pale ambako upo, endelea kuwa nasi na hakikisha pia una subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa sehemu ya wale wanaopokea na kuzipata taarifa hizi mbalimbali za taarifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Yanga amefanya usajili wa wachezaji watatu katika dirisha dogo ambao ni Saidi Ntibazonkiza mshambuliaji, Fiston Abdul Razak mshambuliaji, Dickson Job beki. Unadhani usajili huu ulioongezwa dirisha dogo unatosha kuipa Yanga ubingwa wa VPL msimu huu? Ni jambo ambalo pia ongeza kunijibu kwenye maoni yetu hapo kwenye dikia moja kwa moja ya furahi zaidi kuweza kushuhudia hilo. Kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, endelea kuwa nasi karibu zaidi, tufuatilie, ache maoni yako, lakini pia wakaribishe wengine waeleze kwamba huku ndiko ambako zinapatikana taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Fiston Abdul Razak ndiye anayetajwa zaidi kwa sasa hivi mara baada ya Saido Ntibazonkiza. Hao wote wameshacheza pamoja, wanafahamiana. Kwa hiyo nadhani itaweza kuwa combination moja kali sana kutoka katika upande wa Yanga ya Dar es Salaam.